Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema. Hata mimi pia niko vizuri sana. Niko hapa kwa ajili ya kukusogezea listi ya mabondia ambayo itaunguruma usiku wa leo pale Ubungo Plaza, Dar es Salaam, kwenye pambano ambalo linamhusisha Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia Julius Indongo kutoka nchini Namibia. Pambano hili ni kuwania ubingwa wa mabara, anazungumzia IBA, pambano ambalo Hassan Mwakinyo alilipania sana, lakini kuna sitofahamu ambazo zinaendelea. Naamini kila kitu kitakuwa sawa, na mimi niko hapa kwa ajili ya kukusogezea listi au orodha ya mabondia ambao watapata nafasi ya kupanda ulingoni usiku wa leo. Kwenye usiku wa leo, kwenye main card bado hatuna uhakika kama Hassan Mwakinyo atamaliza jambo lake ili aweze kupanda ulingoni na kuendelea kuonyesha ladha ya mchezo wa masumbwi kama ambavyo wengi tumekuwa na kiu ya kuweza kumuona Hassan Mwakinyo akipanda ulingoni. Lakini kuna mabondia wengine nao ambao wamepata nafasi ya kuweza kupanda ulingoni usiku wa leo pale Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Na hii list nakupa kwa sababu zoezi la kupima uzito na kufanya face off lilikuwa limekamilika siku ya jana, nazungumzia tarehe 28. Kwa hiyo leo hii pambano lipo. Tamshuhudia bondia wa ngumi za kulipwa kutoka taifa la Tanzania, namzungumzia Said Chino. Yeye atapanda ulingoni siku ya leo dhidi ya bondia Yobe Kamnyonya, bondia huyu kutoka pale Malawi, kwenye pambano la utangulizi ambalo litapigwa kwenye ukumbi wa Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Na kama ambavyo nakumbuka vizuri, Said Chino almaarufu unaweza kumuita The Bulldog atapanda ulingoni katika pambano hili akiwa na kumbukumbu ya kupoteza kwa point pambano lake ambalo alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Ibrahim Class, na ndio lilikuwa pambano lake la mwisho kabla ya kuelekea kwenye mchezo huu dhidi ya Kamnyonya. Lakini pia tutaweza kumshuhudia bondia Mwenye Nzengeli, yeye ambaye atakuwa na kibarua kigumu cha kuweza kupatana ulingoni dhidi ya bondia Richard Mtangi katika pambano la utangulizi ambalo litapigwa usiku wa leo. Atakuwepo pia bondia Salim Mtango, yeye atapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Adam Ngange almaarufu Gendaeka katika pambano ambalo watakuwa wanawania mkanda wa PST. Tutamshuhudia Jacob Maganga, yeye ambaye atapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Pius Mpenda, na hawa wote ni watoto ambao wamepita kwa kocha Lamajaa. Kwa hiyo tusubiri kuona burudani ya kutosha kutoka kwa hawa mabondia. Shabani Kaoneka, mzee wa Ume ya Kanyaga, yeye ana kibarua kigumu cha kupepetana ulingoni dhidi ya Isaac Mwaifan, unaweza kumuita Jitu la Mtumba, nayo hii itakuwa burudani kubwa kwelikweli. Jitu la Mtumba kweli, Jitu la Mtumba ni tall kwelikweli kuliko Shabani Kaoneka. Hatari. Mwenye Zengera atapata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Richard Mtangi, lakini pia tutamshuhudia bondia Ibrahim Mafia, yeye ambaye atakuwa na kibarua kigumu cha kupepetana ulingoni dhidi ya bondia Abbas Saidi pale Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Kitawaka kwelikweli. Bila kusahau kwenye pambano hili wako wanadada wawili ambao wamepata nafasi chini ya Puff Promotion, na wao wataenda kulindima katika ukumbi wa Ubungo Plaza, Dar es Salaam, ambapo bondia wa ngumi za kulipwa kutoka nchini Tanzania Halima Vunja Bei, yeye amepata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Halima Bandora. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya mapambano ambayo yatalindima usiku wa leo, usiku ambao watu wengi walikuwa wanausubiri kwa hamu kubwa. Maandalizi ya ulingo na kila kitu yamekaa sawa, na taarifa ambayo tumeipata ni kwamba ulingo wenyewe umeshakamilika, viti vimepangwa, taa za kutosha, watu wajiandae na waendelee kujisogea katika maeneo yale kuweza kushuhudia burudani na mapambano ya kihistoria kweli kweli. Kwenye pambano hili damu zitamwagika. Kuhusiana na viingilio, kampuni ya Puff Promotion wao wameweza kuweka wazi viingilio vya kwenda kushuhudia mapambano haya katika usiku wa Hassan Mwakinyo, ambapo kiingilio cha bei ya chini katika pambano hili la kimataifa la kuweza kuwania mkanda wa ubingwa wa mabara IBA kati ya Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia Julius Indongo katika uzani wa mido ni shilingi 10,000. Hiyo anazungumzia ile ya kawaida. 20,000 kwa VIP, huku VVIP wakiwa wanaingia kwa shilingi 50,000. Pambano kama kawaida linapigwa Septemba 29 mwaka 2023 katika ukumbi wa Bongo Plaza, Dar es Salaam. Na kwa mujibu wa taarifa za ndani kabisa za uongozi wa Puff Promotion, wameahidi kutengeneza historia usiku wa Hassan Mwakinyo. Tukutane pale Bongo Plaza, Dar es Salaam kushuhudia historia ikiandikwa. Mwenye ngumi amerudi, huku kwa wale ambao hawatapata nafasi ya kuja kushuhudia pale Bongo Plaza, Dar es Salaam, watashuhudia kupitia Azam TV.
Champions wanapanda hivi sasa taratibu.
Akiwa na kocha Amoma anampandisha chimtampe upande wake aje Saule mwanangu, sio mchezo, sio mchezo sana.
Wanasema usiku wa viwango ndivyo unavyofunguliwa hapa viwanja vya Leaders Club.
Ngumi nyingine. Amoma hatari kocha, naona tuko vizuri. Safi safi.
Hassan Mwakinyo champion Champez kutoka Makorora katika jiji la Tanga amekwisha kupanda juu ya jukwaa ili aweze kupima uzito na mpinzani wake Julius Indongo kutoka nchini Namibia.
Haya, anaanza kwanza mpinzani wake anasaula faster faster. Vipi uzito wa tisheti utaasili? Ambaye vua tisheti bwana, usiogope. Kazi ya bondia pia na kuvua tisheti ipo. Wenzetu pima uzito. Subiri kwanza. Champezi naye anaambiwa njoo huku.
Tunakwenda kushuhudia namna ambavyo Hassan Mwakinyo amekwisha kupanda hapa juu, pambano la main card akiwa pamoja na timu yake ambayo inamsimamia iko chini ya kocha Amoma.
Saula kabisa hapo. Saula sio chochote ndugu yangu. Ina mabalaa tena. Kiasi tu. Asogea karibu kabisa ili uone ushuhudie mwenzako akipanda hapa inakuwaje.
Hassan Mwakinyo kwa mara nyingine tena anarudi katika jiji la Dar es Salaam baada ya kupigana pambano lake la mwisho.
Kwamba huyu hapa amepanda pale, anaangalia uzito wake. Katibu anasoma pale. Angalia uzito vipi huyo, vipi bwana?
Pambano la mwisho la Hassan Mwakinyo Dar es Salaam ilikuwa dhidi ya Julius Indongo, na pambano likakamilika kwenye raundi ya 4 tu, Hassan Mwakinyo akimkanda vilivyo.
Mzani mizani zipo nyingi.
Hassan Mwakinyo anarudi tena Dar es Salaam dhidi ya Julius Indongo.
Tumejipanga. Hamna sababu hapo. Kanyaga kidogo.
Ikawa ukijua ilikuwa ni mwezi Septemba na sasa ni mwezi Septemba.
Huo. Katibu na kilo 205.
Mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2021, leo ni mwaka 2023.
Tani hiyo. Tuko vizuri.
Ile ilikuwa ni Septemba 4, sasa ni Septemba 28 kuelekea Septemba 29 pale Ubungo Plaza ambako shughuli kubwa itakwenda kupigwa, utakuwa ni usiku wa viwango.
Nimepanda baba. Mizani iko vizuri kabisa. Anacheki uzito, akiangalia pale katibu Julius Ndonga na ngapi Ndonga?
Huyo unamuona hapo mbele ni Julius Indonga, uzito 68.
Julius Ndonga anapata kilo 69.85. 69.85. Haya, anakuja sasa mwanetu mwenyewe kutoka TA Tanzania.
Huyu ndio bondia ambaye atamkabili Hassan Mwakinyo.
Anaambiwa na wewe Saula, usije kuwa umebeba mabomu huko ukawa mzito zaidi.
Sasa ndo muda wa kumshuhudia Hassan Mwakinyo Champez champion.
Pia hamna kitu hapa, cheki cheki. Pia njoo upime uzito hapa fresh. Anakuja cheki uzito. Ana ngapi?
Hii ni Return of the Champion, na huyo unayemwona ndiye bondia maarufu zaidi Tanzania, ndiye bondia ambaye analipwa kwa gharama kubwa zaidi kwa pambano kuliko bondia yoyote, bondia ambaye ana nyota zisizopungua 2.
Hassan Mwakinyo anapata kilo 71.25. 71.25 kwa mantiki hiyo, katibu, main bout ipo au haipo?
Haya sasa, pambano lipo, mtazamaji na mfuatiliaji wa Lokoma TV, pambano lipo, na hapa sasa tunakwenda kuzungumza na Hassan Mwakinyo atuambie ni namna gani dakika chache zilizobaki kuelekea kwenye pambano kubwa hapo kesho katika ukumbi wa Ubungo Plaza itakwenda kuwaje.
Pambano lipo. Oye, pambano lipo. Wapinzani njooni mbele kwanza kwa ajili ya face off hapa. Naomba mkanda, tunaomba mkanda tafadhali. Naomba mkanda hapa juu. Naomba mkanda. Naomba tuje mbele kwa ajili ya face off. Umesaini kwanza. Kwa saini hapa uonyeshe kabisa kwamba umepima wewe
Sasa ni muda wa kuonyeshwa, muda wa kutambulishwa mkanda
kwamba je, uzito ni sahihi? Jamani wa Tanzania mnaona watu wanaanguka wino hapo kwamba uzito uko sawa sawa. Sasa uzito wa mwili na uzito wa ngumi vitu viwili.
wa IBA, mkanda ndio huu ambao uliwasili siku ya jana kama sio juzi.
Tutajua kesho nani ni nani. Mkanda uko hadharani.
Huo ndio mkanda ambao unakwenda kupiganwa hapo kesho.
Mwakinyo katoa saini chapu ya hela kabisa, hii ya kutumia hela benki. Hatari. Na huku ndugu yangu nimeshtukia.
Huyo ni mzee Karigo ambaye huyu ni mzee maarufu sana kwenye mchezo wa mpira, hasa klabu ya Yanga, hasa kwenye hamasa timu ya taifa, na sasa yuko kwenye hamasa ya ngumi.
Leo mkunguru kasainiwa pale uzito wa kwanza, ya pili nayo kasaini. Signature zote zinafanana katibu ya uko chapu, iko vizuri. Asante sana. Katibu, naomba tu nieleze kitu kimoja kwanza hapo.
Haya sasa,
Kilichokuwa kinaendelea hapo wakisaini ni nini?
mkanda Mlundwa anakuwa sehemu ya kushuhudia mkanda ukitolewa kwenye kabati.
Katibu, wamesaini nini hapa? Kwa sababu najua tayari mikataba imeshasainiwa. Hii signature ya nini tena katibu?
Saini hii ni kutokana na fight hii ya kina Hassan Mwakinyo na
Mkanda ndo huo mtazamaji, ni rasmi,
fight ya mkanda. Kwa kawaida, yani yule bondia makubaliano wanaosaini kwenye mkataba kwa ajili ya uzito kuongezea, maanake tuko sawa.
shughuli ipo kama ambavyo ilizungumzwa. IBA, mkanda huu unakwenda kupiganiwa na Mnamibia dhidi ya
Sawa. Sheria, kanuni ya huu mkanda, takiwa bondia mmoja asaini kwa niaba ya mwenzie na mwingine anasaini kwa niaba ya mwenzie.
Mkanda ndio huu hapo, International IBA Boxing Association, ambao utakuwa unapiganiwa siku ya kesho.
Mtanzania, Hassan Mwakinyo dhidi ya Julius Indongo.
Makofi mengi sana kwa promoters wetu.
Pale Ubungo Plaza tutakwenda kushuhudia mkanda unabaki ama unaondoka.
Tunaomba mbele mabondia kwa ajili ya face off sasa.
Lakini Julius Indongo sio mgeni na Hassan Mwakinyo, maanake ameshachezea
Twendeni mbele kwa ajili ya face off, mabondia wetu tuangaliane, tuweze kuona kama tuko tayari kwa ajili ya show ya kesho. Tokee mbele kabisa pale kwenye mwanga pale kabisa, kwenye rangi nyeupe mbele ya mzani, mbele ya mzani hapo.
ngumi nyingi kwenye kwa mara ya kwanza. Haya sasa, face off,
Huo mzani ukoje juu? Tunaangalia hapo sasa, ushike mkanda katikati hivi ili uonekane ule mkanda unaopiganiwa.
Hassan Mwakinyo versus Julius Indongo.
Mwakinyo anamwangalia, Indonga naye anamwangalia.
Hii ni ishara tayari pambano lipo 99%.
Hapa ni serious juu ya serious. Wote kama maji ya kunde hivi, lakini bado kama moto. Anaambia mwanangu pepeana juu mikono, twende tuone.
Nasubiria kuamka asubuhi hapo kesho tayari fair play.
Kabla mjaondoka, nyanyua mikono juu.
Haya sasa,
Mwakinyo, kesho ni siku ambayo unapigana na Indonga. Tugeukie huku kidogo ili watu waweze kupata picha nzuri. Unasemaje, maandalizi yako yako vipi kwa siku ya kesho na kipi unawaahidi wa Tanzania?
Hassan Mwakinyo ndio huyo anazungumza.
Kesho kwa huyu itakuwa salamu kwa maparapara wote wanaolitaja jina langu bila adabu. Umesikia wale mapara wote wanaotaja jina lake bila adabu. Kama ni Indonga, come here my brother. Last time it was not a very good experience for you in Dar es Salaam, as you can remember. I don't want to go back to that. What do you say to Mwakinyo tomorrow? So, just one more thing before you go take the picture. I still want to hear from you. What round are you going to beat him up?
Oh, that's unpredictable. The game will tell by itself.
Sawa, akasema kesho Mwakinyo utakiona, amerudi tena kwa ajili yako, atakupiga kama mtoto mdogo. Haya, tugeukie huku tuweze kuona mkanda wetu. Jamani, makofi mengi sana, pambano kesho lipo kama kawaida.
Tayari mabondia wameushika mkanda ambao ndio kesho utakwenda kupambana.
Mwakinyo, Indonga ndani ya ukumbi. Brother, hatari sana.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.